Wa Zanzibar Cable Television. Karibu katika kipindi cha Afya Kwanza. Kipindi chetu hiki kinatupa fursa ya kujitambua sisi kiafya kwanza, lakini vile vile kuweza kutoa taaluma kwa wengine na wao waweze kujitambua katika suala zima la afya. Mimi ni Haji bin Abdallah na dokta wangu leo ni Dr. Hafidh ambaye yeye anatokea katika kitengo cha ngozi. Karibu sana Dr. Hafidh.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Dokta, sisi bwana leo tutaka tukatizamie swala zima la ngozi. Ndio maana tukakualika wewe katika kipindi chetu hiki kwa sababu tunaona vijana, wazee, lakini hususan kina mama wanatumia vitu mbalimbali katika kutengeneza ubora wa ngozi zao, lakini wengine wanadiriki hata kuzitoa katika uhalisia, kuzitoa katika uhalisia. Hii yote ni kutengeneza urembo kuna baadhi ya muda, lakini pengine hatufahamu athari zinazoweza kujitokeza au faida ya kuwa na ile ngozi katika mwili wa binadamu. Lakini leo hasa nataka tukatazamie athari za jua ama athari za mionzi ya jua katika ngozi, kwa sababu hiki kipindi tunachokwenda nacho, japo tuna nyakati za mvua, lakini na jua nalo likitoka, unaweza ukasema hapajawahi kunyesha mvua katika kipindi cha karibu. Jua linakuwa zuri, kali, joto vile vile linaongezeka. Na tukatazamie hizi athari za hili jua, na wengi tunafanya kazi katika za kujitegemea, za kujiajiri, tunafanya kazi katika jua kali, muda mwingine vibarua, tutabeba mizigo, muda mwingine mabarabarani, mapikipiki, na wingi wetu kundi kubwa la Wazanzibari ni lile ambalo la uchumi wa kati na kwenda chini. Kwa hiyo vipando vyetu ni vile ambavyo jua moja kwa moja linatufesi.
Tunatufesi.
Moja kwa moja tunakumbana na lile jua. Hebu tukatazamie hizi athari za jua ama za mionzi ya jua katika ngozi. Lakini kabla moja kwa moja kwenda kutazamia athari, tukaitazame ngozi. Ngozi ni nini na tabaka za ngozi ziko vipi?
Asante sana ndugu Haji, kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Dr. Hafidh Sheikh Hassan, ni daktari bingwa wa maradhi ya ngozi katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Leo tuko hapa kuzungumza mawili matatu kuhusu jua na athari zake katika ngozi. Lakini kama ulivyosema, kwanza inabidi tuanze na kuzungumzia ngozi. Sasa ngozi kwenye kibiolojia ni moja ya kiungo kikubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Yaani ukikusanya ile ngozi imechukua nafasi kubwa kwenye mwili wa binadamu. Na ngozi sio kubwa, ni kama milimita 2 tu, ule tunasema thickness yake. Lakini ina layer 4 mpaka 5, inategemea na aina ya mtu. Kwa hiyo layer ya ngozi chini kabisa ndo kuna hiyo layer inaitwa germinal layer, maanake ni lile tabaka ambalo lina seli za kutengeneza ngozi, kwa sababu ngozi imetengenezwa na seli nyingi sana. Kwa kuna tabaka la kwanza, tabaka la pili, tabaka la tatu na tabaka la nne. Kwa hiyo seli inaanza chini kule, inatengenezwa, inakuja, inakuwa kama vile anavyokuwa binadamu. Ikifika kwenye layer ya mwisho ambayo ni layer ya nne ambayo inaitwa stratum cornea, hii ni ile layer ya juu kabisa ambayo ndo inapata mikiki mikiki, athari za jua, mikwaruzo na vitu kama hivyo. Kwa baada ya hapo, hii ngozi, hii seli inatoka. Kwa hiyo ngozi nayo huwa inatoka, yaani ikishamaliza muda wake. Kwa hiyo kuna ngozi ile tunasema ambayo imeshakuwa machua, inatoka kwa ajili ya kupisha seli ambazo zinatengeneza ngozi mpya. Mfano mzuri tunaona kwa nyoka, lakini kwa nyoka kwa sababu gamba lake ni kubwa tunaona live kwamba sasa hii kweli. Lakini sisi tunaweza tukaangalia kwa kutizama tunapofanya vitu kama kufua na vitu kama hivyo. Baada ya kufua ndani ya siku 2-3 unaona ngozi inatoa magamba. Kwa maana yake hii ngozi imepata athari na mwili unajaribu kuitoa ili kuleta ngozi mpya. Sasa ngozi ni tunasema ni sehemu ya mwanzo ya kumkinga mwanadamu, ni first line of defense kwenye asidi, vitu vya kwenye mazingira, majani na nini, wadudu.
Kwa hiyo ngozi inatakiwa imkinge mwanadamu. Kwa hiyo unapojikata, maanake unatengeneza mazingira ya vitu sasa kuweza kuingia ndani kwenye ngozi, na vikiingia ndani ndio vinakutana na zile sasa seli za kinga. Kwa hiyo vinapokutana na seli za kinga, wao ndio unaona labda pale panafanya muwasho, panafanya vipele. Zile ni jitihada za ngozi yako katika kupambana sasa na kile kitu ambacho kimeingia. Kwa hata hivi vitu vya allergy, infection, vyote ni kwa sababu tu vimepata access ya kuingia kwenye ngozi. Kwa hiyo kwa ufupi ngozi na layer yake kwa hivyo, lakini kuna aina za ngozi ambazo unaweza ukazigawa kwenye kundi la kwanza ambayo tunasema watu wenye ngozi ya kawaida, normal skin, ambayo haiko kokote hiyo. Halafu kuna watu wana ngozi inaitwa dry skin, yani ngozi kavu. Sasa ngozi kavu ni ile ngozi ambayo haiwezi kuzuia, tunasema maji maji yale na mafuta. Kwa muda mwingi inakuwa kavu, na hata ukijigusa hivi unaona kwamba ngozi yako inakwaruza, na mara nyingi inakuwa inawasha ngozi kavu. Kwa kuna watu wana ngozi kavu na kuna watu wana ngozi ambazo zinaitwa oily skin, ngozi yenye mafuta. Ukimwona kwa mbali unamuona anang'ara, kwa maana ngozi yake ina uwezo wa kuzuia yale mafuta na hata yale maji maji maji. Na unajua ukipigwa na jua ni kama vile wanasema kwenye biology, yale maji maji ya ngozi yana evaporate. Sasa mtu mwenye dry skin ndo hawezi kuzuia, kwa hiyo ni rahisi ku evaporate. Lakini mtu mwenye oily skin au tunasema ngozi yenye mafuta anaweza kuzuia. Kwa hiyo mtu mwenye ngozi ya mafuta muda wote ukimuona unamuona ngozi yake inang'ara, sema shiny, na haikwaruzi unapopitisha mikono kama hivi. Lakini hasara yake unaweza ukamkuta mara kwa mara anapata chunusi, mtu mwenye ngozi ya mafuta. Alafu kuna ngozi ambayo ni combination, ina ngozi sio ya mafuta, sio kavu, ipo kati na kati. Kwa kuna watu wana kama hiyo. Lakini vile vile ngozi sasa inaweza ikagawiwa kutokana na uwezo wake wa kubadilika kutokana na jua. Ndo kwenye mada yetu tutaenda huko. Wataalamu wa ngozi wanasema kuna hii inaitwa Fitzpatrick classification, yani jua linavyompiga mtu ngozi yake inavyo react ndo imegawika. Kwa hiyo kuna type 1 mpaka type 7 au 6. Type 6, 5 mpaka 6 au 6 mpaka 7 ndo sisi hao wenye ngozi nyeusi. Kwa maana yake sisi tuna uwezo wa kutan, yani jua linapotupiga tunakuwa weusi. Lakini type 1, type 2, type 3 ni wazungu hao. Wao wakipigwa na jua wanakuwa ngozi inakuwa nyekundu kabisa. Yani wanapata ile inaitwa, unamuona sasa, yani unaweza ukawa umepishana na mtu ukaona kaiva kwa sababu ya jua.
Kaiva.
Sasa wale wao baadaye tutakuja kuzungumza kwenye athari, wale wanaathirika sana. Na tofauti ya hizi ngozi ni kwamba sisi tuna kitu kinaitwa melanin kwa kiwango kikubwa, na melanin ni ile tunasema pigment ya ngozi, ule weusi sasa inatia pigment. Kwa hiyo sisi tuna pigment ya kutosha, lakini hawa type 1 mpaka type 4 wanakuwa wanayo pigment lakini sio ya kutosha. Vile vile watu wenye albino wanaingia hapa kwamba na wao pigment wanakuwa hawana ya kutosha. Kwa hiyo tukija tukifika kwenye madhara, tutaona madhara ambayo wanayapata wao na madhara ambayo tunayapata sisi huku wa type 5, type 6, type 7.
Na kwa mujibu wa hizi aina na mjumuiko wake ambazo umezitaja, nirudi katika zile aina tatu za mwanzo za ngozi yenye mafuta, ngozi kavu na hii ngozi ambayo iko baina. Ngozi ipi kwa mwanadamu? Maanake mwanadamu yupi ambaye atakuwa amejaliwa na aina fulani ya ngozi, mwili wake utakuwa ni mzuri sana katika kupigana na maradhi yanayotoka nje ya ngozi?
Asante sana ndugu Haji, ni swala zuri kujua aina gani ya ngozi mtu aliyokuwa nayo. Hivi ni vitu vya maumbile. Unakuwa umezaliwa tayari kutokana na vinasaba na ile tunasema genetic ya kwako, unakuwa kwenye kundi fulani na mwingine anakuwa kwenye kundi fulani.
Kwa hiyo hizi zinategemea na hiyo tunasema vinasaba ambavyo umerisi kutoka kwa wazazi. Lakini mtu mwenye ngozi kavu ni mtu ambaye mara nyingi ngozi yake inawashwa, kwa sababu ngozi kavu tunasema yani ni sawa na umepita kwenye mto ambao umekauka maji, unaona unapasuka pasuka vile. Kwa hiyo ngozi kavu inafanya kama vile, maanake hizi tunaziita pollen, vitu vyenye kemikali ni rahisi kupita kwenye ngozi kavu. Na mtu mwenye ngozi kavu ni rahisi kupata maradhi ya ngozi pia mengi mengi, kama tunasema uwawati, maambukizi, kwa sababu inakuwa ni ngozi ambayo haijajikinga sana na vitu vya mazingira. Lakini na mwenye ngozi yenye mafuta naye pia changamoto yake, mafuta yale yanaziba, kuna zile tundu ambazo zina, kwa zikiziba anapata chunusi. Kwa wale tatizo lao chunusi. Hata unaweza kukutana na wadada ambao ngozi yake ina mafuta, anakwambia haipendi ngozi yenye mafuta, kwa sababu muda wote yeye anahisi uso wake unateleza kutokana na labda jua likiwepo pale ni rahisi majasho kwa yanaonekana, tofauti na mtu mwenye ngozi kavu. Lakini katika hawa mtu ambaye anatakiwa mwenye ngozi nzuri ni huyo ya kati na kati, inakuwa haipo kavu, haipo kwenye mafuta, ipo kati na kati. Lakini kuna kundi jingine ambalo hatujalisema sasa. Hii inaitwa sensitive skin. Yaani hawa ni watu ambao tunasema ngozi yao kama vile kwa lugha nyepesi kupaniki. Jambo dogo ngozi inawasha. Yaani unaweza ukawa umepaka lotion inanukia kidogo tu shida. Unaweza ukawa umetumia sabuni hizi medicated soap au sabuni yenye kunukia shida. Yaani unawezekana mtu amekupiga kidogo kofi tu hapa basi umekuwa mwekundu. Yaani kwa hizi zinaitwa sensitive skin. Nazo hizi pia zina changamoto, kwa sababu yule mtu anatakiwa awe mchaguzi kwenye vitu ambavyo aidha anapaka au vitu vinavyomgusa, na jua linaweza likamwathiri pia sana.
Ngozi za kudeka hizo inabidi lazima uzichunge chunge sana.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Ngozi hizo sawa na lastiboni. Hebu twende moja kwa moja tukatazamie sasa hii mionzi ama hili jua tunapolichukua jua sasa kulileta katika afya ya ngozi, ni jua lipi tunalolikusudia ambalo tutataka tuende tukalizungumze athari zake kwa upande wa faida na hasara, yaani kiwango gani cha jua ambacho kinaweza kikaleta faida au kinaweza kikaleta hasara kwa upande huu wa jua.
Haya, asante sana. Jua lina zile rays zinaitwa zile au ni miale.
Miale ni mionzi.
Sasa zamani wakati tunasoma physics tukaambiwa kuna ile electromagnetic wave, yani spectrum inaonyesha kwamba hii mionzi ya jua imegawika kulingana na nguvu zake pamoja na distance, yani umbali ambao unaweza ukafika. Kwa ile tulikuwa tunasoma sisi, tulikuwa hatuoni labda mantiki yake, lakini kuna zile ambazo ziko huku zenye nguvu sana, kina gamma ray, x-rays, alafu kuna UVR ambazo hizi hazina nguvu sana. Sisi tutajikita kwenye UVR kwa sababu ndo zinazofika katika uso wa dunia. Hizo gamma rays sijui nini zinabaki huko kwenye ozone layer ambayo ndo inatusaidia kwa sababu zile zina nguvu sana na athari yake ni kubwa, na hilo tumeliona kwa wagonjwa ambao wanafanyiwa x-ray na vitu kama hivyo hapo, sawa. Kwa zile zina matumizi kama hayo. UVR ndo inakuja kwenye uso wa dunia. Sasa UVR imegaika katika makundi matatu. Kuna UVA, UVB na UVC. UVA ndo inaweza ikafika mpaka kwenye ngozi, na ikifika kwenye ngozi inaenda kwenye vinasaba DNA kule, ndo inaweza ikaleta athari.
Ngozi.
Lakini UVB ina nguvu sana kuliko UVA, lakini sio kesi ya kawaida kufika kwenye DNA, inaweza ikafika tu kwenye nini hapa kwenye
Hii tabaka la juu.
juu tu. UVC haifiki kwenye ngozi, nayo ina nguvu sana lakini haifiki kwenye ngozi, ndo uzuri wake. Sasa jua linapopiga kwenye ngozi ndo ukiwa na melanin sasa ile tuliyozungumza ile pigment ile, ukiwa nayo inapunguza zile athari zake kufika kule kwenye vinasaba.
Kwa hiyo sisi watu ambao tuna vinasaba, tuna hizi melanin, tuko sehemu salama. Kwa hiyo mara nyingi hatuathiriki kwa kiwango kikubwa na mionzi ya jua. Lakini wale ambao hawana, sasa wao ndo athari zinakuwa zinaonekana. Jua pia lina faida. Tumeambiwa kwamba jua la mapema likipiga ngozi linatusaidia kupata vitamin D, ambayo vitamin D ina faida nyingi sana kwenye mwili.
Sasa twende tukazitazamie hizi faida moja kwa moja. Tukaziainishe pamoja na kuzielezea kidogo kufahamu zile faida za mionzi katika huu mwili wa mwanadamu.
Asante sana. Faida ni zipo, faida zitokanazo na jua, na moja ambayo ni kubwa na kila mtu anaifahamu ni vitamin D. Inatusaidia kupata vitamin D, na vitamin D ina matumizi mengi kwenye mwili wa binadamu, na tumeona hilo kwa watoto ambao wale wanakuwa wana ukosefu wa vitamin D, wanakuwa na miguu kama imepinda, yani kwa sababu vitamin D pia inasaidia sana kwenye ukuaji wa watoto, hasa kwenye swala la mifupa. Lakini vile vile jua lina matumizi kwenye matibabu ya ngozi. Kuna maradhi yanaitwa psoriasis mfano. Psoriasis, mgonjwa akiwa anapata jua inaweza likamsaidia. Lakini vile vile kuna maradhi yale yanaitwa mabalanga, vitiligo yale. Pia jua linasaidia unajua jua linafanya ngozi inakuwa nyeusi. Tukifika kwenye athari huko. Kwa hiyo wale wenye mabaranga, lile jua linakuwa linamsaidia pia. Sio kwa kiwango kikubwa, yani asije akawa anapata exposure kubwa, lakini lile linamsaidia kupata tiba. Sasa labda tuzungumzie kwenye athari ambapo ndio tunataka tujikite hapo sana.
Zaidi nataka tukatazamie madhara ya hili ama madhara ya haya hii mionzi katika ngozi ya mwanadamu. Sasa moja kwa moja twende katika kipengele chetu kikuu cha kuzungumzia haya madhara ya jua katika ngozi ya binadamu.
Asante sana. Labda ni tuulize swali, mfano umewahi kufikiria kwamba labda jua lina madhara kwenye ngozi, au ni kile jua limekuunguza sana ndo mtu unahisi lakini ulikuwa labda wewe ulikuwa unafikiria kama jua sisi linatuathiri katika ngozi yetu katika hali ya kawaida?
Unajua kawaida daktari, jua likiwa kali, hasa kama huna shughuli ya kufanya uwanjani, utaondoka tu.
Sahihi kabisa,
Utaondoka tu. Maanake ile inatosha kukufahamisha kwamba jua linaumiza.
linaumiza. Lakini sasa sisi watu wenye ngozi nyeusi hatuoni athari ya jua ya moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tunahisi jua halituathiri, na ndio maana hatuoni umuhimu wa kujikinga na jua. Lakini jua linavyoathiri ngozi ya binadamu linaathiri katika njia 4 mpaka 5. Kitu cha kwanza ambacho jua linaweza likafanya, linafanya ngozi inakuwa nyeusi, yani unapiga weusi. Wazungu akipigwa na jua anakuwa na wekundu, unamuona ile tulosema kawiva, lakini sisi tunakuwa weusi. Na hili ukitaka ulithibitishe wewe mwenyewe tu ukiwa umekaa pembeni, hebu angalia rangi ambayo unaiona kwenye uso wako, alafu angalia na rangi ambayo unaiona kwenye tumbo. Na kwa nini? Kwa sababu tumbo muda mwingi unakuwa umelikinga na umelifunika na jua.
Lifunika.
Kwa hiyo unaangalia tu pale, of course utaona kwamba rangi ya hapa tumboni na usoni ni tofauti. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba kumbe jua linatuathiri. Na wale ambao wanavaa shati za mikono mifupi, ukifungua hapa jua karibu na bega na huku ni tofauti.
Ni tofauti.
Kwa ile inaonesha kwamba hili jua sisi linatuathiri. Kwa hiyo hiyo ni athari ya kwanza, kutufanya tunakuwa weusi. Athari ya pili inaleta ngozi nasema kuzeeka haraka. Tuna wazungu wanatumia neno linaloitwa skin aging mapema. Yaani kwa sababu ile jua ukiwa linakupiga sana, ngozi imepata weusi, inaanza kunyaa, inatengeneza ile tunasema wrinkles, zile ni mistari mistari ile. Kwa hiyo ngozi inakunyaa, unazeeka haraka. Na moja ya faida ya kujikinga na jua, basi ngozi inakuwa haiendi kwenye aging haraka.
Lakini kitu kingine ambacho jua linaweza likaleta, na hichi ni kikubwa, ni kupata kansa ya ngozi. Na hii inatokea sana kwa watu wale ambao tumewazungumza kwenye kundi la ngozi type 1 mpaka type wazungu na watu wenye albino. Hii wanapata kansa ya ngozi, na mfano mzuri nchi kama Australia wanaongoza sana kwa kuwa na kansa ya ngozi, na kwa sababu jua ni kali. Na kwetu sisi hapa watu wenye ualbino anapata ile, unaweza kuona amepata uvimbe mdogo, baadaye unakuwa unatengeneza saratani ya ngozi. Kwa ikiendelea inaathiri eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo athari ya tatu ambayo tunaiona ya moja kwa moja ni kuleta saratani ya ngozi. Lakini kwa watu ambao sisi twenye ngozi ambayo ni tunasema ngozi nyeusi au tuna hizi melanin, hii athari inakuwa haitupati sana.
Tukiishia hapa hapa kwanza katika pointi hii ya tatu, tutarudi kuja kuitazama kwa wazi, lakini twende kidogo tukapate mapumziko. Tukapate mapumziko mafupi kwa kuangalia tipu ya afya. Tukirudi tutakuja kuendeleza haya madhara yanayosababishwa na jua, maana madhara yanayosababishwa na jua katika ngozi. Tukapate mapumziko, tukirudi tunakuja kuendelea.
Haya, kwa jina naitwa Fakihi Ibrahim Kombo, mkazi wa Kibele Tunguyo. Kiukweli sijui ndani zaidi, lakini nahisi kuwa jua kama litakupata sa, manake ngozi inaweza ikaathirika tofauti na mtu unavyodhani, manake ngozi inaweza ikakunyaa au ikapiga black au ikatoa toa vidude dude fulani hivi. Kwa hiyo hivyo ndo ninavyohisi mimi. Vizuri, natakiwa jua, ukiona jua limepiga sana, basi unatakiwa kidogo ukae mbali na mionzi, sababu mionzi ni mibaya sana. Leo hii utaona jua tu linakupata, lakini athari yake ni ndefu, maanake hata katika matibabu yake yanakuwa makubwa. Hicho ndo ninachokiona mie. Mie shughuli zangu sana nafanya maeneo ya kivulini. Ndio upo tofauti. Kwa sasa hivi temperature ilivyozidi, yaani unatamani ukaoge kama mara 5 au 6 kwa jua lilivyokuwa kali. Kwa hiyo kiufupi jua hiyo inatokana labda kwa mijasho inakuwa mingi tu mimi ninavyoona mie. Lakini kwa madhara kama madhara bado hajanikuta. Cha msingi mimi ninachohisi wasichezee sana jua, kwa sababu jua ndo kama nilivyozungumza, madhara leo unaona madogo, lakini kesho na kesho kutwa anakuwa makubwa ya kutisha kidogo.
Kwa sababu kiukweli jua linakuwa linaathiri ngozi, na kama unavyojua kuna matatizo ya ngozi. Kwa hiyo jua, vumbi inakuwa kidogo linaleta athari. Mpaka sasa sijapata madhara, lakini unajua tena tahadhari kabla ya athari. Siwezi kuwasemea sana, lakini wao wenyewe ndio wenye kufahamu, lakini kwa hakika kwa sababu kutokana na ngozi yao imekosekana baadhi ya madini kidogo, kwa hiyo kwa hakika itakuwa itawaletea athari.
Naam, hao ni baadhi ya wananchi wakielezea kiupande wao nao wanaweza kuhisi vipi jua kuleta athari katika ngozi ya mwanadamu. Lakini wengi ambao wamefanywa mazungumzo basi walikuwa wanafanana katika maelezo kwamba jua lina athari, jua lina athari, na baadhi yao wameeleza athari yake ni maradhi, lakini japo hawakueleza zile athari kama ambavyo dokta leo anatuelezea, lakini kule kukubali kwamba jua lina athari, tayari unaweza ukachukua tahadhari ya kujikinga baada ya kufahamu jua linaleta madhara katika ngozi ya binadamu. Tukirudi katika kutizamia madhara, tulibakia katika kutazama saratani. Dokta, tuanzie hapo ili tuendelee.
Aya, asante sana. Kama tulivyosema, watu jua linaweza likaleta saratani ya ngozi. Na hii inaonekana sana kwa watu ambao wenye asili ya nchi za Ulaya, wenye ngozi Zile zinaitwa light skin, ngozi zao.
Hapa kwenye saratani watu gani hasa wanakuwa wako karibu zaidi katika kuathirika?
Asante sana. Kama tulivyosema kwamba kundi la kwanza ni wale watu wenye ngozi type 1, type 2, type 3, type 4 ambao ni wanaishi huko Ulaya, labda China, mashariki ya mbali na vitu kama hivyo. Lakini kwetu sisi hapa watu wanaoathirika sana na jua ni watu wenye ualbino. Na hii ni kwa sababu watu wenye ualbino wana upungufu wa zile melanin tulizozungumzia, na melanin ni chembe chembe hai ambazo zinakinga sasa lile jua lisiathiri kwenye ngozi. Kwa hiyo wanakuwa wana ukosefu au wana kidogo. Kwa hiyo matokeo yake sasa jua linawafanya anakuwa mwekundu kwanza akipigwa ile stage ya mwanzoni, baadaye anaanza kupata vidonda vidogo vidogo, hivyo viashiria hivyo, alafu baadaye sasa ndo anapata hiyo saratani ya ngozi yenyewe. Kwa hiyo mtu mwenye ualbino kitu cha kwanza anatakiwa ajue adui yake namba moja ni jua. Na sio kwamba linaathiri ngozi tu, lakini pia linaathiri na uwezo wao wa kuona. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu mwenye ualbino anafinya sana macho ili kuangalia, ni kwa sababu tu jua lina ile mionzi inaathiri mpaka kwenye macho. Na ndio maana inabidi anatakiwa awe anavaa miwani kwa ajili ya jua. Halafu vile vile awe anavaa kofia, kwa sababu wakati mwingine kuna ile athari ya haraka, alafu ile athari ya muda mrefu inajikusanya. Sasa unaweza ukahisi kwamba mimi hii athari siipati sasa hivi, lakini kumbe inajikusanya, alafu baadaye ndio inaleta hizo athari. Kwa hiyo sasa inapokuwa stage za mapema zile unaweza ukazitibu tu kwa labda kwa kumpaka dawa na vitu kama hivyo. Lakini saratani ikishakuwa kubwa, mtu kama yule anakuwa anahitaji operation. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tufanye ni kuwashajisha sana watu wenye ualbino kujikinga na jua, hasa kuvaa zile kofia zile za duara, miwani, nguo za mikono mirefu na vitu kama hivyo, ili kumkinga asiathirike sana na jua, hasa kwenye upande wa saratani.
Na hili swala la watu kufanya jitihada za kukimbia weusi, iwe kwa kutumia madawa, vidonge, ama hata mtu wa kutumia hizi krimu ambazo wanajipaka, haswa kina mama, japo kuna mkumbo sasa hivi wa vijana wa kiume nao umeanza kuingia, wanafanya jitihada za kukimbia weusi. Sijui kuna kimbiliwa nini kwenye weupe ikiwa tumetajiwa hapa ngozi ambazo zinahimili zaidi mionzi ya jua ni ngozi nyeusi.
Ngozi nyeusi.
Tulitakiwa tuulizie kuna kipi cha kufanya ngozi kuwa nyeusi. Hawa wana nafasi gani katika kuathirika na mionzi ya jua?
Asante sana ndugu Haji. Hili ni janga kwa sababu kama ulivyosema ngozi nyeusi bado ina faida nyingi, lakini watu wanakimbia kwenye ngozi nyeusi, wanataka wang'are. Na maneno yao siku hizi wanatumia lugha hiyo kwamba wanatafuta zile dawa zinazong'arisha. Unajua zamani tulikuwa tunaambiwa cream zinachubua, sasa hivi hawasemi zinachubua, watu wanasema zinang'arisha. Kwa hiyo wanataka kidogo wang'are, wamepunguza ukali wa maneno. Lakini unapopambana na nature tunavyosema, kutakuwa kuna madhara. Na watu wanafanyaje? Unajua ili ukimbie weusi, pengine unapojiona usoni umekuwa mweusi kidogo, lakini ile sio rangi yako ya asili. Rangi yako ya asili ni ile ambayo unaiona kwenye sehemu ambazo zimefunikwa. Kwa hiyo na hizi athari zinaweza zikawa ni za mpito, temporary. Ukiwa unajikinga na jua, aidha kwa kuvaa kofia, kwa kutumia yale mafuta maalum ambayo yanaitwa sunscreen lotion, baada ya muda lile jua litakuwa halikuathiri, na likiwa halikuathiri basi rangi yako ya asili itarudi. Kitu ambacho watu wengi wanasema ukienda, mfano wanasema ukiwa umesafiri ukienda nchi za baridi, ukirudi unakuwa tofauti na pengine ngozi yako ikawa nzuri zaidi. Ni kwa sababu tu jua halikuathiri sana. Au hata kama unakaa ndani muda mrefu, yani ukawa mtu wa ndani tu, wewe hutoki kwa muda fulani, utakapotoka ngozi yako inakuwa tofauti kwa sababu jua halikuathiri.
Kwa hiyo kuna watu ambao wagonjwa wangu ambao mimi niliwashauri tumia lotion kwa ajili ya jua, sunscreen. Akatumia, baada ya miezi miwili mitatu watu wakaanza kukaa wanamsema, yule sasa hivi unaona amekuwa, au wengine wanamwambia mbona ngozi yako imekuwa nzuri, unafanya nini? Au tayari na wewe unatumia dawa za kung'arisha, nipatie na mimi. Umeona? Kumbe yule mtu alikuwa anatumia ile lotion ya jua. Kwa hiyo jua halimuathiri, na kwa sababu halimuathiri basi ule weusi unapotea. Kwa hiyo ukiwa unatumia lotion ya sunscreen kwa ajili ya kujikinga na jua, utapata ngozi yako ya asili baada ya muda. Na hii ni tunasema kwa wale wadada wale wanaopenda urembo, routine. Kuna zile wanaziita skin care routine. Hii inatakiwa iwe routine kwa mtu yoyote ambaye amefikisha miaka 30 kwenda juu, awe anatumia sunscreen asubuhi, akitoka anapaka lotion yake ya jua, anaendelea nayo. Na uzuri ni kwamba hivi vitu vimekuwa proved na tuna hizi taasisi ambazo zinahusika na viwango kwamba ziko salama. Kwa hiyo mtu unatumia, ukiwa baada ya muda unahisi kwamba ngozi yako inarudi kwenye uasili. Lakini sasa watu hawataki hivyo, wao wanataka shortcut ambayo ndo anatumia krimu fulani fulani. Sasa na hili jina la krimu mpaka limekuwa linatupa shida sisi madaktari, kwa sababu mtu ukimwambia kuna krimu na kuandikia anaanza kuwa na wasiwasi. Sasa daktari vipi?
Huyu anataka kunichubua huyu.
Anataka kunichubua daktari, umeona? Kwa hiyo kumbe krimu ni tunasema dawa zinaweza zikawa kwenye lotion, inaweza ikawa in form of cream, inaweza zikawa kwenye ointment. Ointment ni kama mafuta mazito yale. Alafu krimu ni kama lotion lakini nayo nzito. Lotion ndio inakuwa nyepesi. Kwa hiyo ule ni muundo tu wa dawa. Yaani haimaanishi kwamba cream ni kitu kinachochubua. Manake wagonjwa wanapata wasiwasi. Kwa hiyo inabidi useme tutakupa ointment, kwa sababu anahisi cream ni kitu ambacho kinachubua kwa sababu tu ya experience ambayo wanayo nyuma. Kwa hiyo watu wanatumia dawa kwa ajili ya kung'arisha uso, na dawa wanazozitumia wakati mwingine zinakuwa zina nguvu sana. Kwa hiyo uso anakuwa mweupe kweli, lakini pia nayo ile ni temporary, kwa sababu akiacha weusi wake unarudi. Kwa maana yake usiache, na usipoacha ngozi inapata uraibu, addiction. Kwa hiyo maana yake wewe lazima utumie ile dawa muda wote. Kwa unaweza kumkuta mtu ana uso wake mwekundu, ana mishipa ya damu unaiona. Kwa zile ni athari ambazo zinatokana na matumizi ya hizi dawa ambazo ni kali kwenye uso. Kwa hiyo unakuta uso labda una rangi 2 mpaka 3, wengine wanaweza kukuta uso una rangi ya blue kabisa. Kwa hiyo sasa akishafikia stage hiyo, manake hawezi kuacha ile dawa. Yaani yeye ili maisha yake yaende vizuri lazima awe anapaka ile dawa. Sasa hicho ni kitu kibaya, kwa sababu kila ukipaka unapata athari zaidi. Sasa na hawa ndo wanaathiriwa sana na jua. Kwa hiyo mtu akitoka tu asubuhi anaanza kuwashwa, jua likianza kumchoma. Kwa hiyo tuwashauri tu watu bora waonane na daktari. Haya matumizi ya kutumia vitu kwa ajili ya kujing'arisha yana madhara makubwa tu baadaye. Sasa nini cha kufanya ili jua lisikuathiri? Cha kwanza ni kutumia hizo tunasema kofia zile zenye raundi zile, nguo za mikono mirefu, lakini kwa usoni ni vizuri ukawa unapaka hizi lotion za jua. Sasa lotion za jua nazo elimu yake ni pana kidogo, kwa sababu unaweza ukaenda ukaambiwa ipo hapa sunscreen ina 15 namba, ina namba 15, ina namba 30, ina namba 45, nyingine 60, nyingine mpaka 90. Sasa hii ina maana gani ya zile namba? Sunscreen lotion, utakapokuwa unataka kutumia lotion ya jua, utumie kulingana na ngozi uliyokuwa nayo kwanza. Kama una ngozi ya mafuta, manake lotion utakayotumia iwe imeandikwa kwa watu wenye ngozi ya mafuta. Kwa sababu mfano mimi nikiwa na ngozi kavu, alafu nikatafuta product yoyote ambayo imeandikwa for oily skin, manake ile product inahakikisha kwamba inaondoa mafuta.
Mafuta.
Sasa na mie tayari nina ngozi kavu, umeelewa? Kwa hiyo manake,
Unakwenda kujifanya kuni au kujikausha zaidi.
kwa hiyo hautapata kile ambacho unachokitaka, na baadaye utaanza kulaumu kwamba mimi nimenunua, lakini kumbe hukununua product ambayo sahihi kwako. Kwa hata hizi lotion za jua, ukiwa unanunua ununue kwa ajili ujue tu kwamba hii ni kwa ajili ya mtu mwenye ngozi kavu, hii ni kwa ajili ya mtu mwenye ngozi yenye mafuta, na hii ni kwa ajili ya mtu mwenye sensitive skin. Kuna mtu anatumia anawashwa, yani katumia tu sunscreen anawashwa na vitu kama hivyo, kumbe yeye ni sensitive. Na hivi vitu vyote vyenye kunukia au kemikali, kuna vitu vinaitwa fragrance. Fragrance zinaweza zikaleta shida kwa mtu mwenye sensitive skin na au mtu mwenye allergy, mtu mwenye pumu ya ngozi. Vitu vyenye kunukia nukia vinaweza visiwe vizuri. Kwa hiyo sunscreen unatakiwa ujue kwamba mimi natumia lotion ya jua kwa ajili ya ngozi kavu au kwa ajili ya ngozi yenye mafuta. Sasa na hizi namba zake maanake ni uwezo wa kukinga tu na jua. Yaani kwa sababu jua linapokupiga ndani ya dakika 15 linaweza likaleta athari. Sasa ukitumia hizi zilizoandikwa namba, manake ile namba manake ni uwezo wa ile lotion kukukinga wewe na jua usipate athari baada ya labda dakika 15 au mara ngapi kama hivyo. Kwa hiyo unavyotumia sunscreen yoyote ambayo imezidi 50%, manake uwezo wake wa kukinga wewe na jua ni 98%. Kwa hiyo utakuwa umebakisha labda 2% tu ambazo jua linaweza likakuathiri. Kwa hiyo hii ni faida. Lakini ukitumia sasa 60, 70, 80, zote hizo, kwa sababu hakuna lotion ambayo inakinga 100%. Kwa zote hizi kuanzia 50 kwenda juu itakuwa inakukinga asilimia hizo hizo. Lakini ukitumia yenye factor 15 inakuwa inakukinga labda kwa 94%, zinaongezeka kidogo. Kwa hiyo kwenye lotion ni hiyo, na mtu anavyotumia kama tulivyosema, anaangalia namba, angalia expire date, alafu vile vile aangalie na aina ya ngozi ambayo anayo.
Hapo umeweza kutupa njia ya nini tufanye katika kuikinga ngozi kuathiriwa moja kwa moja na jua. Huyu mtu ambaye tayari ni mwathirika, manake ameshakuwa ameathirika tayari na tatizo la miozi ya jua, mnachukua jitihada gani katika tiba au anatakiwa afanye nini ili kutibu matatizo yale?
Haya, asante sana ndugu Haji. Kwa haya madhara tumeyagawa, na kwa wale ambao tayari wana ngozi ambazo zimekuwa nyeusi hawana haja ya kufanya vitu vikubwa, yeye awe anaendelea tu na lotion yake ya sunscreen ile ya jua, kwa sababu ile athari haiendelei. Basi ngozi yake kama tulivyosema, ngozi ina tabia ya kujitengeneza, kujizalisha upya.
Jizalisha upya.
Kwa hiyo baada ya muda zile athari zikiwa hazipo, kwa ile ngozi itakuwa imekuja imekaa vizuri. Lakini kuna wale ambao wanapata maradhi ya ngozi kabisa, yanaitwa photodermatitis. Mtu anapata vipele, anapata muwasho. Kwa wale wanatakiwa waje kwa daktari wa ngozi kwa ajili ya kupatiwa tiba. Kuna dawa ambazo tutakuwa tunawapa kwa ajili ya kutibu tatizo hili. Lakini vile vile wale ambao tayari wamepata viashiria vya saratani ya ngozi wanaweza wakaja, hasa wale watu wenye albino, wakaja kliniki yetu ya ngozi pale Mnazi Mmoja, tukawafanyia tiba na tukawapa hizo lotion. Uzuri ni kwamba hizi lotion kwa watu wenye albino tunazitoa pale Mnazi Mmoja bure tu, tena wanapata. Kwa wanaweza wakaja, na wale ambao tayari wana hizo saratani katika stage ya mwanzoni, tutaangalia na stage yao, tunawafanyia operation. Lakini kama stage imekuwa kubwa sana, wanafanyiwa mionzi au wanapewa zile dawa kwa ajili ya kansa.
Elimu hii ya tiba zaidi umeielekeza katika watu wenye ualbino, lakini yule ambaye atakuwa si albino umetupa tu njia, anatakiwa kudumisha ule uasili, badala yake ngozi itarejea katika namna yake. Mara nyingi wanaofuatilia taaluma ya ngozi kwa kwetu ni watu wenye ualbino, au iwe mtu amezaliwa na matatizo ya ngozi akawa ana kliniki yake ambayo amepangiwa kuhudhuria kwa ajili ya kwenda kutazama maendeleo ya ngozi yake. Sisi ambao tumezaliwa na afya ya ngozi si mara nyingi kufuatilia elimu inayohusu ngozi.
Na badala yake ndio hicho ambacho kinachoweza kujitokeza katika kupambana sasa na afya ya ngozi. Maanake sisi tuna afya ya ngozi, lakini tunakwenda kupambana ili tupate matatizo sasa kwenye ngozi. Mnachukua jitihada gani katika kuwafikia watu ambao si moja kwa moja wanapata elimu ya ngozi ili kwenda kuwapa taaluma ya namna gani kuweza kutunza afya ya ngozi?
Asante sana. Sisi kama kitengo cha ngozi hospitali ya Mnazi Mmoja tumeliona hilo kwamba watu wengi wanapata athari zitokanazo na jua, cha kwanza, lakini vile vile watu wengi wanatumia vitu ambavyo sio sahihi kwenye unajua sasa hivi ndo kuna hiyo wanaita skin care routine. Kila mtu anakwambia mimi nina routine yangu ya skin care. Unakuta mtu anatumia vitu vingi sana kwenye hiyo skin care, lakini wengine wanakuwa wanatumia vitu ambavyo sio sahihi. Sasa tunasema tahadhari kabla ya athari. Ndio maana tumeamua kwamba tuwe tunafanya hivi vipindi, labda vile vile tuwe tunafanya vitu kama outreach kwa ajili sasa ya kutoa elimu na matibabu kwenye swala la ngozi, kwa sababu watu unawaambia kwamba ukiwa na shida hebu fika kwa daktari wa ngozi, lakini wengi wanaamini kwa daktari wa ngozi unaenda kwa ajili ya matibabu, lakini kumbe kwa daktari wa ngozi unaweza ukaenda kwa ajili ya ushauri. Ushauri labda nini cha kufanya kuhusu ngozi yangu. Unaweza ukaenda kwa daktari wa ngozi ili ujue tu mimi nina ngozi aina gani na nini nifanye. Je, mimi natakiwa nifanye scrub au sitakiwi kufanya? Umeona vitu kama hivyo, bado pia daktari wa ngozi anakuwa anatoa ushauri. Lakini vipindi kama hivi ndo sasa hivi tumeanza, na kama tulivyosema kitengo chetu tunafanya kazi kwa karibu na ile project ya inayozungumzia nini athari zitokanazo na jua ambayo tumejaribu kuizungumza hapa. Lengo ni kwanza kutoa elimu. Lengo ni kutoa elimu kwa watu wajue kwamba jua lina athari. Lakini tukishatoa elimu huko mbele kuna kama tulivyosema ile pale Happy Africa Under the Sun. Hii lengo lake kwanza ni kutoa elimu, na baada ya kutoa elimu, lakini baadaye huko kushauri watu ni lotion gani ya jua ambayo wanatakiwa watumie na kufacilitate utengenezaji wa hizi lotion kwa bei nafuu au ziwe zinapatikana, na wametukubalia kwamba tutapata lotion kwa ajili ya watu wenye ualbino ambazo watakuwa wanapewa bure. Kwa hiyo na wale watu wengine wote ambao watakuwa wanahitaji matumizi sahihi, elimu na vitu kama hivyo, hii itakuja kutusaidia huko mbeleni.
Naam, tumeshafahamu namna ya utoaji wa elimu na ndio maana na mimi leo kumbe nikapata hichi kipeperushi hapa. Tena tofauti na kile ambacho kilionekana pale kwenye kioo. Hiki kwa lugha yangu kabisa ya Kiswahili. Sisi wengine bwana, vizungu hivi vilitupiga chenga. Kwa hiyo ukituandikia kwenye lugha hii ya Kiswahili ujumbe unafika kwa haraka sana. Tumefahamu tukipaka lotion maalum kwa ajili ya jua ama cream maalum kwa ajili ya jua itaweza kutusaidia kubakisha ngozi yetu katika ubora. Ukitoa vitu vya ziada kama hivi vya kupaka, vitu gani vya asili ambavyo tunavyo katika jamii yetu vinaweza vikarejesha uhalisia wake, uhalisia wa ngozi? Labda pengine kuna vyakula au kuna vinywaji tukinywa au kuna matunda ambayo yanaweza sasa kulinda zile tabaka za ngozi, lakini vile vile kudumisha ile afya ya ngozi.
Asante sana, ni swali zuri kwa sababu ulaji wetu siku hizi umebadilika, na siku hizi tumekuwa tuna wazungu wanatumia yani junk food, yani tunapenda jioni tutoke nini, tunakula nini, lakini ngozi kwanza chakula chake kikubwa ni mafuta, na sisi ni watu ambao hatupendi kupaka mafuta. Tuna sababu nyingi kwa nini hatupendi kupaka mafuta, lakini unaweza ukakuta asubuhi unaamka unapaka kiganjani na usoni unaondoka, yaani wewe ushamaliza kupaka mafuta.
Sasa ngozi ile huipi chakula. Halafu kibaya zaidi, mtu huyu hanywi maji pia, yaani glasi kama hii moja yeye kwa siku imeshamtosha. Kwa hiyo ngozi inakuwa haipati.
Nakunywa maji kabisa hapa.
Naona umeamua kunywa maji muhimu muhimu. Kwa hiyo
Kunywa maji kabisa hapa.
ngozi inachohitaji mafuta, tuwe tunakunywa maji sana. Kama tulivyosema kwenye zile aina ya ngozi, kuna ngozi haziwezi kumaintain hydration, unaona. Kwa hiyo ngozi itakapokuwa na maji ya kutosha, yani mwili utakapokuwa na maji ya kutosha, basi na hizi sehemu nyingi zitakuwa zinapata maji. Na hata jua likitupiga, manake haiwezi kupotea ule uoto wa ngozi. Alafu kitu kingine ni kula vyakula vyenye vitamin. Vitamin ni kiungo muhimu sana kwenye ngozi, na vitamini vimegawika, viko vingi. Kuna vitamin A, kuna vitamin B ambavyo na kundi kubwa. Vitamini vinasaidia sana kwenye ngozi, na ndo maana kuna wagonjwa ambao wanaandikiwa dawa za vitamin, yani za kupaka kwa ajili ya kutibu aina fulani ya maradhi ya ngozi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kina vitamin, matunda, mboga mboga, vitu kama hivyo vinasaidia sana kwenye nini. Na saladi, watu kuna zile saladi ambazo zinakuwa labda zimetiwa nini haya makabichi, mafirigisi, vitu kama hivyo, zile saladi zinakuwa zinasaidia. Kwa hiyo cha muhimu tupake mafuta, tunywe maji kwa wingi. Ndio maana sifikiri kama ina uhusiano, lakini zamani tuliambiwa watu waliulizwa, mbona ngozi yako iko hivyo? Akasema mimi nakunywa maji.
Mbona siku hizi umekuwa mweupe? Mbona siku hizi umekuwa mweupe?
Akasema mimi nakunywa maji sana.
Akasema nakunywa maji sana. Kwa hiyo watu wanywe maji sana.
Sasa sio kwa lengo la kuwa mweupe, lakini lengo la kuwa ngozi kupata rutuba hali yake.
Ngozi irudi katika hali yake asili. Inaonekana asili yake alikuwa ni mweupe, kwa hiyo mishughuliko yake ya jua kali ilifanya aonekane vile alivyokuwa akionekana.
Ni sahihi kabisa. Hata kuna mtu mmoja aliniambia, alikuwa anamwambia mwenzake, bwana, mimi siku hizi nakunywa maji sana na najipaka tangawizi. Kwa hiyo ndo maana unaniona hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini sasa hivi kitu kinachoendelea ni kutumia vitu vya asili kwenye ngozi. Na vitu vya asili ni nini? Yaani vitu kama labda tangawizi, hivi vitu ambavyo tuna tangawizi, vitu kama mwani, karafuu, vitu kama hivyo ndo ambavyo vipo kwenye utafiti. Watu wanaangalia kwamba dozi gani. Unajua hivi vitu vinasaidia, lakini hatujajua kiwango gani ambacho ni sawa, kwa sababu unaweza
Tunawaona sana kina mama wanatia manjano, koko sijui za parachichi. Yaani ukifanya masara ukaenda na parachichi lako lishatiwa usoni, ukusudi uje ule mwenyewe jioni ukuta lishatiwa usoni zamani.
Sahihi kabisa. Oh, unalikuta liko usoni.
Watu wanasaga matango, yani ili mradi wewe unapeleka fruti zinatiwa mwilini kwa njia ya kupakwa.
Kweli vile vitu vinasaidia, lakini sasa tunatakiwa tuwe na tujue kiwango sahihi cha kupaka ili lile lengo lifikiwe, tupate faida badala ya kupata hasara. Unajua hata hizi dawa ukizi nini kwa kiwango kikubwa ndo zinaleta athari badala ya kuleta faida. Kwa hiyo hivyo vitu vipo na vinasaidia, lakini sasa ni jukumu letu kuielimisha jamii kwamba ni kwa kiwango gani hii itakuwa salama.
Lakini kuna haja sasa ya madaktari kufanya utafiti wa lazima katika kutusaidia hivi vitu vyenye muoto asili, kwa sababu ndivyo ambavyo vinakimbiliwa sana na kina mama, ili tuweze kuwasaidia katika kujifahamu. Anaitia tangawizi au anaitia manjano, basi ni mtu awe na ngozi hii. Ukifanya hivi basi hakikisha ngozi yako haiko hivi, ili kuwasaidia. Sasa hivi urembo ndio umeshika nafasi kubwa sana kwa kina mama, manake kwa mtu ambaye anauza vyakula na anauza urembo, basi urembo unaweza ukampatia faida zaidi. Mtu anaweza akajinyima kula, lakini losheni yake madhali imekwisha, abaki na njaa, lakini anunue losheni yake
Sahihi. Ya viwango, sio anunue lotion tu lotion ya viwango.
ya kiwango ambayo anahisi mwenyewe itakuwa inamsaidia. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hii ni Afya Kwanza na dokta wetu leo ni Dr. Hafidh Sheha Hassan. Yeye huyu ni dokta bingwa wa maradhi ya ngozi Kutokea pale hospitali ya Mnazi Mmoja. Dokta, muda umetukimbia kwa kiasi fulani. Nataka nikupe fursa sasa ya kuongezea chochote kile katika tuliyozungumza, ikiwa kuna kitu umesahau, ili tuweze kufanya mjumuisho wa tulioyazungumza tuweze kufunga kipindi.
Asante sana ndugu Haji. Jambo la mwisho ni kutoa wito. Kama kawaida tunawashajihisha sana, unajua uso ndo reception, eh? Kwa hiyo kabla ya kufanya maamuzi ya mie natumia hiki, ni vizuri ukapata ushauri sahihi wa nini cha kufanya. Na sisi tupo, madaktari wa ngozi wanapatikana katika hospitali ya Mnazi Mmoja, hospitali ya mkoa ya Lumumba, hospitali za wilaya hizi Magogoni, Chumbuni, Mwera Pongwe, hata Mbuzini. Kwa ufupi, madaktari bingwa wa ngozi wanapatikana katika hizo hospitali zote. Sasa kama haitakuwa ni bora ukafanya jitihada ili sasa ulipata lile lengo la kuwa mrembo badala ya kupata madhara. Asante.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tupo katika ukingo wa kipindi chetu hiki. Unajua daktari bwana, haya masuala ya kutumia tumia tu vitu vya ajabu ajabu vinaweza ikapelekea hata shida katika mitaa yetu. Nitafunga mara moja. Bwana bibi mmoja alikuwa yupo katika daladala, mweupe sana, naonekana mweupe, lakini wakati konda na dai dai nauli, ikabidi atie mkono wake kwenye handbag yake kwa ajili ya kutoa fedha ya kulipa kama nauli. Basi ghafla akatokea kaka aliyekuwa akasimama kwenye daladala akazuia ule mkono. Papatu papatu, nini bwana, huyu mwizi, mwizi vipi? Unatolewa ni mkono wa yule mama. Mkono wake ni mweusi lakini sura yake ni nyeupe, kiasi ambacho kijana alijua mama anaibiwa. Kwa hiyo aweze kumsaidia. Hapa ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku nzima ya leo. Nikushukuru ambaye umetumia fursa ya kuweza kututazama mwanzo hadi mwisho, lakini vile vile shukrani za dhati ziende kwa timu nzima ya Afya Kwanza ambayo imechangia kwa namna moja au nyingine kuweza kuonekana na kusikilikana kwa uwazi kabisa. Wale ambao wameonekana katika kioo ambao ni sisi, lakini na wale ambao wako nje kioo. Nikushukuru sana Kado Seleman Haji, nikushukuru Siwa Hilali, lakini Dr. Naufal pia kwa kuweza kuturatibia vipindi vyetu hivi na kuweza kutuletea madaktari katika mada ambayo tutakuwa tumeichagua kwa siku husika. Daktari, nikushukuru sana kwa kuweza kushirikiana nasi, na huu usiwe mwisho, tutakuita tena kwa ajili ya kutupa mafunzo mazuri sana katika suala zima la ngozi. Mimi ni Haji bin Abdallah, ndio nikuagae kwa kumalizia hivyo. Kutoka leo hadi siku nyingine, nikutakie utazamaji wa vipindi vyema vilivyobakia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana daktari, shukrani.
Shukrani sana.